Zifuatazo hapa ninaenda kuelezea kuhusu sababu za PCOS. Kumbuka PCOS tulielezea kwamba ni Polycystic ovarian syndrome ambayo ni hali ambayo mwanamke anashindwa kushika ujauzito kwa sababu ya kuzidi kwa homoni ya androgen ambayo ni homoni ya kiume, lakini vile vile inaweza kuambatana na uvimbe kwenye mayai. Sababu ya kwanza ni insulin resistance. Sababu ya kwanza ni changamoto za nini? Za insulin. Kwamba insulin ni moja ya homoni ambayo inazalishwa na kongosho, ambayo kazi yake ni kubalance kiwango cha sukari mwilini. Sasa kongosho ikishazalisha insulin inaenda kwenye damu kupunguza kiwango cha insulin. Sasa kama seli nyingine zitaweza kuresist dhidi ya insulin, italazimika kongosho izalishe insulin nyingine ili kuwezesha kiwango cha nini? Cha sukari kupungua. Kwa hiyo uzalishaji wa insulin unapoongezeka kuwa mkubwa, mwisho wa siku unakuja unapelekea homoni ya androgen kuzalishwa, ambayo homoni ya androgen nisema ni homoni ya kiume. Mwisho wa siku inakuwa ni hatari kwa huyo mtu, maanake atajikuta aingie ovulation kwa sababu hiyo homoni yenyewe ya kiume imezalishwa kwa mwanamke. Sababu ya pili tunasema ni low grade inflammation. Low grade inflammation hapa tunasema hizi ni baadhi ya seli ambazo zinazalishwa na nini? Na kinga za mwili ambazo tunaziita seli hai nyeupe za damu, ambapo sasa zinazalisha hiyo low grade inflammation. Kwa watu ambao wana PCOS inaonyesha kwamba hii low grade inflammation inazalishwa kwa muda mrefu. Sasa ikizalishwa kwa muda mrefu, mwisho wa siku inakuja inapelekea homoni ya androgen kuzalishwa. Homoni ya androgen ambayo ndio hiyo inaenda kuathiri changamoto nyingine na kupelekea, yani inaenda kuathiri changamoto za ovulation, lakini vile vile inaweza ikapelekea shida za moyo, lakini na matatizo ya mishipa ya damu. Sababu ya tatu ya kutokea kwa hii PCOS ni sababu za kurithi, hereditary factors. Hapa sasa tunasema baadhi ya jini mtu unaweza ukazaliwa nazo, kwamba mama alikuwa na changamoto kama hiyo, basi na mtoto ukapata. Yawezekana mama alisumbuka kidogo baada akapata ujauzito, lakini mwisho wa siku zile nini jini zimehamia kwa mtoto, mwisho wa siku na mwenyewe anaendelea kuteseka. Lakini sababu nyingine ni kuzalishwa kwa homoni ya androgen. Nimeeleza hapo vingi vinahusiana na homoni ya androgen, lakini homoni ya androgen yenyewe inaweza ikazalishwa tu kawaida ikazidi, hivyo inaweza ikapelekea hatari ya mtu anakuwa aingie ovulation. Kumbuka ovulation ni kile kitendo cha yai kutolewa na ovari kwa ajili ya kwenda kurutubishwa na mbegu za kiume. Kwa hiyo sasa ni kwamba hii androgen ikizidi ni kwamba hii kitendo hakifanyiki. Kwa hiyo unaweza ukawa unahitaji mtoto, kumbe hakuna yai ambalo limekomaa, ambalo limetolewa na nini, ambalo limetolewa na ovari kwa ajili ya kurutubisha. Mwisho wa siku mbegu za kiume zinafika kwenye mirija zinakuta hakuna mbegu. Kwa hiyo wewe itakuwa ni ngumu sana kushika ujauzito. Lakini kwa msaada zaidi unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zetu hizo hapo juu kwenye profile na kwenye bio ukasaidiwa. See you next time.